Kaunti ya Busia hatimaye wamepata afueni baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa maji safi kufuatia miaka mingi ya kutegemea maji machafu ambayo yamekuwa chanzo cha kero na magonjwa mbalimbali katika eneo hilo. Mradi huo umeanzishwa na shirika la Lake Victoria North Water Works kwa ushirikiano na mbunge wa eneo hilo Daktari Oundo Mudenyo, na mradi huo umegharimu shilingi milioni 11 na unalenga kuboresha na kuimarisha upatikanaji wa maji safi kwa wakazi wa Samia. Kwa mujibu wa wakazi hao, mradi huo ni afueni kubwa, kwani utawaondolea wasiwasi ya kutembea umbali mrefu kutafuta maji safi, hali ambayo kwa muda mrefu imekuwa tishio kwa afya na ustawi wao.
Tumehangaika maji kwa muda mrefu, watu walikuwa wanaoshea maji chafu. Ukiosha nguo hazing'ari, ukioga mwili hata ung'ari vizuri, ukipikia ugali kama ni ya mahindi inatani inakuwa brown.
Kwa hakika watu wa Doriko, Mungasiri pamoja na Bumare walikuwa wanahangaika maji, kwa sababu tulikuwa tunatumia tu maji ya vidimbwi.
Kazi nyingi itakuwa sasa ni yenu. So mtu asiangalie huu mradi iwe ni mheshimiwa alituletea mradi ama Lake Victoria ndio ilijenga mradi. It is your project. It is your money. The point is, look after the project. Mchunge mradi kabisa.
Training ya Water Management Committee haikuwa mzuri sana. Wale ambao ama the time available ya hiyo training was not adequate, the content delivery was not good. Lakini the World Vision wamesema niachie, tutashirikiana na wao watusaidie to deepen the understanding ya management ya water project.
Shirika la